Na jana nikiwa kabla tujaingia ofisini, polisi walikuja wakadumbukiza barua chini ya ofisi yangu. Kwanza nionye, hii tabia ya kudumbukiza barua chini ya mlango wangu muache, msubiri ofisi ifunguliwe. Maana yake ni kwamba iko siku mtakuja kudumbukiza hata bangi ama madawa kulevya. Acheni hiyo tabia. Hii ni ofisi ya mbunge. Hii sio ofisi ya familia ya OCD ama IGP. Hii ni ofisi ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wamenizuia mikutano yangu. Hii ni mara ya pili nazuiwa mikutano yangu ya hadhara, ama mara ya tatu. Na wanakuacha wanatangaza mikutano. Na mikutano ni gharama kubwa sana kuandaa. Mkutano mmoja kutangaza zaidi ya shilingi 600,000. Wanakuletea barua siku ile ambao ulikuwa unakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Lakini siamini kama hayo mamlaka ni OCD. Siamini hata kidogo. OCD aliniita juzi akaniomba niahirishe mkutano wa Ijumaa, yani leo, sio wa jana. Na akaniambia kwamba kuna ugeni hapa. Kuna ugeni kwa naomba niahirishe. Nikaambia mimi ni mbunge. Kila mara unaniandikia unataka mimi niahirishe mikutano yangu. Siwezi, na ratiba yangu. Hii ofisi na ratiba yake. Mimi na ratiba zangu na dayari yangu ya kufanya shughuli zangu za kibunge. OCD hawezi kuwa ananipangia ni lini nifanye. Mimi sio mke wa OCD. Mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ratiba. Hii ni ofisi kama ofisi yake. Mimi napompa taarifa ya kufanya mikutano ya hadhara, ninampa kwa ajili ya kuleta ulinzi. Simuombi ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara. Wanajenga utamaduni, wamezuia mikutano ya vyama vya siasa, wamefanikiwa, wamezuia kazi zetu bungeni kuwa za effective, wamefanikiwa. Mimi ni mbunge, nataka kukutana na wananchi wangu, nazuiwa. Anaandika sababu wala huoni kama zamana, kwa sababu kama toka siku ya kwanza nimempelekea barua anataka kuzuia hii mikutano, ananiambia kwa nini usiache hii mikutano, subiri kwanza pressure ipungue, unajua kuna madiwani wenu wameondoka. Sasa OCD anaingiaje kwenye siasa? Anaingiaje kwenye siasa ya kuanza kupreempt kwamba mbunge usifanye mkutano, diwani wenu mmoja, unajua kuna madiwani wenu wameondoka ondoka, pengine anaingiaje kwenye siasa za aina hiyo OCD? Anaingiaje? Sasa anazuia mikutano ya hadhara. Mimi ni mbunge, siruhusiwi kukutana na wananchi tena. Mimi nataka nimwambie, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeapishwa juzi na Rais Magufuli Tengeru. Alisema mimi ni mbunge halali. Sasa pengine kama walikuwa waamini kiapo changu cha bungeni, basi angalau basi Amiri Jeshi Mkuu amewaambia mimi ni mbunge halali. Waache nifanye kazi zangu za siasa. Kwa mimi nina appeal kwa umma kwamba nimezuiwa kukutana na wananchi wangu, lakini kuna utaratibu ambao tunauchukua